Umewahi tumia mtu fare akakula ama?
Wengi sana.
Hey, hey.
Salamu za Yesu.
Nimetumia wengi sana wakakula fare.
Wakakula fare.
But
Sasa huwezi tuma tena fare ama utazidi kutuma?
nitazidi kutuma tu, sitachoka pia mimi.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu fulani party.
Yes, swadakta sana mtazamaji wa Bob TV, ni mara nyingine tena tumerudi kwa show yetu ya mjadala. Kumbuka ni mimi nahodha wako Amon Anses. Subscribe hapo tukisonga mbele. Leo tuko na mada moja maridadi kabisa. Leo naona nimekaa hapa hivi na mtu upande wangu wa kulia, mwingine upande wangu wa kushoto. Yaani leo tunataka tujue kati ya hii side na hii side kina nani wanadanganya sana kwa hii maisha, kina nani wakora, kina nani hawaaminiki. Tunataka tuanze hivi. So kabla tuanze, utasema jina lako wakujue.
Oh, okay, mi naitwa Kevin Ebu.
Kevin.
Yeah.
Okay, na wewe?
Mi naitwa Ruth Nancy.
Ruth Nancy unapenda kucheka.
Hey.
Haya, kwa hii live vile wewe umeona na vile wewe mwenyewe ume experience. Unaona boy na girl, wapi hakuna uaminifu, wapi kuna uongo mwingi, wapi kuna ujanja mwingi?
Mi kwa upande wangu naweza sema wasichana wako na ujanja mwingi sana. Kwa sababu wakati mwingine unapigia demu yako simu, anakuambia yuko mahali fulani, kumbe hata yuko ako place ingine tu.
Hakuna mtu mwingine huko ama?
Ako na mtu mwingine huko. Alafu anakudanganya ako place fulani.
Ako place fulani.
Kumbe ni uongo.
Kumbe ni uongo.
Yeah.
Hey, na wewe unasemaje?
Okay, on my side, mi naona ni both sides. Si wote tuna cheat. Juu in most cases si ati utapata tu boy ndiye ana cheat. Pia utapata mademu ana cheat. So ni both cases.
Unaona ni both cases.
Hey.
So wewe umewahi cheat?
Ah, ita depend, ina depend, ina depend.
Umesema ni both, umesema ni both.
Ina depend mbona namcheat.
So kuna situation inafika mpaka unaamua kucheat.
Unaamua venye msee anakupeleka. Sasa wewe pia unaamua umpeleke hivyo.
Oh, unataka kupelekwa aje?
Si like inafaa tu loyalty kwa relationship first, inafaa kuwe na loyalty, trustworthy, like mtu akuwe na trust in you, alafu wewe pia umtrust. Na kama msee ameamua kukupenda akupende wewe, si ati tena anaanza kuwa na macho za nje.
Wewe niko kwako Kevin.
Yeah.
Wewe unaona sana sana kwa hii maisha ndio uboreshe kabisa hii mambo na kucheat iishe. Unaona mbinu gani itumike vizuri?
Kulingana na mimi naweza yani
Hao wasichana waache kutudanganya sisi.
Naelewana tu na wao. Tunawaambia tuaminiane. Mi kwa upande wangu naweza sema hivyo. Yeah.
Kuaminiana.
Yeah.
Wewe ushawahi danganywa?
Eh? Nishaidanganywa mara mingi sana.
Na ulichukuliaje?
Siku ya kwanza iliniuma, lakini hiyo ingine ilikuja ikawa kama kitu ya kawaida tu.
Kwa hivyo saa hii unaona ni jambo la kawaida. Na umewahi tumia mtu fare akakula ama?
Wengi sana.
Hey, hey.
Nimetumia wengi sana wakakula fare.
Wakakula fare.
But
Sasa huwezi tuma tena fare ama utazidi kutuma?
Nitazidi kutuma tu, sitachoka pia mimi. Kwa sababu kwa wangu ni kama ni kitu ya kawaida tu. Kula fare ni kitu ya kawaida. Nitazidi kutuma tu bado. Yeah.
Hey, na wewe nikuulize, kwani wewe ndio uende mpaka utumiwe fare?
Ai, me for me, kama unajijua, alafu kama unapenda mtu, si wewe mwenyewe unatumia pesa yako, si mtu akutumie.
Na mbona mnapenda kusema tuma fare?
Ai, maybe hao ni wengine. Mi personally sijaiambia mtu anitumie fare.
Wewe hujawahi tumiwa fare?
Ah, sijawahi tumiwa.
Haujawahi?
Sijawahi tumiwa fare. Mi mwenyewe natumianga yangu.
Na unaenda?
Sijui nilikuwa nampenda.
Hey, wewe ni wa kwanza kutumia yako ama?
Si mimi na si like kama unajielewa na unajua like kama unataka relationship yenu isonge mbele na ikue like msikosane, si una act maturely.
So unamaanisha usidepend kwa boy, kuna usidepend.
Usidepend kwa boy sana juu inafikanga pahali pia mwanaume anachoka na wewe, atafika pahali ya kudharau. Unajua pia wanaume wanataka wale ladies wanajidepend on, si ati kila saa mwanaume mwanaume. Yeah.
Na wewe jue ni msichana, inakuwaje mtu anatumiwa fare na anakula? Hajampenda ama?
Hiyo ni inakuanga maybe mtu hajampenda, like huyo mtu ana trust kwake, ama ako na so many potential boyfriends wenye anaona ah, huyu hata nikikula fare yake niko na mwingine, ama maybe anatumia hiyo fare, alafu among those potential boyfriends anaenda kwa either of them.
Na wewe nikuulize, kwa hii maisha sasa.
Yeah.
Wewe umetuma fare zimeliwa mingi sana na bado haukufi moyo, hiyo ni vizuri. Sasa nikuulize, kwa hii life, ni vizuri boy akuwe na girl mmoja ama venye tu utaamua?
Ni venye tu utaamua. Juu unaweza kuwa na mmoja, alafu anakucheat, si unaona utaumia. At least ukiwa na wawili, huyu akikucheat, unaenda kwa mwingine anakufariji.
Oh, unatafuta mwenye at least anakutia moyo.
Yaani, Anakutia moyo. Yaani kufanya hizo nini? Venye amekunini amekucheat usahau kidogo.
Na wewe unaonaje? Ni vizuri uwe na more than one lover?
Yeah, mi personally naona ni vizuri kukuwa na one more than, yani kukuwa na one lover. Kwa sababu sasa ukicheat, ukishinda ukicheat huyu uko na huyu, kesho na huyu, kesho na huyu, unajua utakuwa unajisaidia, alafu utakuwa una lower your dignity. Yeah, that is what I believe.
Kwa hivyo unaona mmoja.
Mmoja ako sawa. Kama imekataa, mi nasemaga God's time is always the best.
God's time. Yeye amesema ni God's time. Sasa wewe sasa nikuulize sasa kwa hii life. Ndio labda uone huyu girl ananipenda ama anicheat. Wewe unajua angaje? Ujue huyu kabisa huyu ananidanganya. Wewe unajua angaje wewe?
Mi najuanga hivi. Yaani ukimpigia simu, wakati mwingine analenga simu yako. Hata ukimtext ni kama hajaona hiyo text, but ame blue tick. Vitu kama hizo.
Vitu kama hizo.
Yeah.
Hey, na wewe unajuanga aje? Unajua tu huyu hayuko na mimi.
Signs za red flag ni mingi bana. Like msee, kuna zile tu venye mtu anakuignore in terms of text, akucall kama kawaida alikuanga anakupigia jioni, asubuhi. Ukiamka kuna hizo ma good morning text za asubuhi. Hiyo time akutumii text, anakuignore. Like kuna vitu tu mlikuwa mnafanya pamoja, labda kama alikuwa anakupeleka outing, akupeleki.
Pesa imeisha.
Ai. Sasa si anakuambia na hata kama mtu anakupenda venye nimekushow hapo awali, like atakwambia, "Hey babe, hii this time round hakuna do, so like tuvumilie," na bado atakuonyesha hiyo mapenzi, but msee tu analenga calls zako, akutext. Like kuna tu hizo tu nini tu negative sides zenye anaanzanga kujiekea, hadi wewe unaona tu, eh, huyu mtu anipendi.
Lakini unajua wanaume wengi wasemangi ukweli. Hakuna vile atasema hana pesa, haisema ukweli.
Sasa vile nimekwambia, kama mtu anakupenda atakuwa open kwako, atakwambia. Alafu mimi kama dem kaa najielewa, nitaelewa, nita understand na nitajua huyu ana do. Hey.
Hey.
Si watu wakipendana wanapendana through hardship na through happiness, wote mko pamoja. But sasa kama msee anaona, mi kama nitaona boy wangu ana do alafu nimtoke, itakuwa nampenda.
Anasema, "Hey, nitumie hapo 200," na saa hiyo hauna, una control aje hiyo situation?
Si nitamwambia tu ukweli, nitamwambia ukweli ama nitamwambia angoje kidogo ama kuna kitu ijaenda sawa.
Angoje mpaka achoke.
Hapana, si nitamwambia kuna kitu ikiingia ikienda sawa, nitakutumia. Yeah.
Hey, wewe imewahi kuhappenia hiyo? Sema unatarajia kitu na ikose kukuja.
So many times nimepata ma disappointments mingi, but hata no matter how hard najaribu, unajua like si binadamu hatufai kuwa na expectations mob juu anything might happen. So by that mi nimepata hizo disappointments mingi, but sa nifanye aje?
Mungu tosha.
Ni Mungu tu. Sasa inabidi tu ucheze nini, yani ufeel tu like sijui naweza sema aje.
Itabidi uingie kwa praise team.
Inabidi tu ujicontrol, uaccept the situation imehappen, imehappen, juu sasa hakuna venye utaforce mtu akupatie kitu na ni yake, unaona?
Kwa hivyo akikunyima unatulia.
So unatulia tu, huwezi force juu ni yake, ameng'ang'ana nayo. Alafu unajua sasa ukiforce vitu ndo a lot of bad things zina happen, una raise a lot of issues, so huwezi force mtu kukupatia kitu. So like unaacha tu, unatulia tu, 'cause yeah, hivyo.
Unawacha tu. Kwa hivyo jambo la mwisho nataka tumalize hivi sasa. Wewe unaambiaje maboy hapo nje sasa?
Eh?
Piga advice maboy hapo nje. Boy child.
Nizaambia maboys wasikate tamaa bado, wasikate tamaa.
Ya kutuma fare ama?
Ya kutuma fare ya kunini yani wasikate tamaa tu.
Kwa hii life.
Kwa hii life usikate tamaa, mimi huamini hivyo, usikate tamaa kwa kile chochote ambacho unafanya. Usiwahi kata tamaa. Endelea kupress on.
Mpaka upate kile ambacho unakihitaji. Yeah.
Hey.